No grant was given to public university.
Kufuatia taarifa iliyoangaziwa na KTN News kuhusu mzozo wa ardhi eneo la Embakasi Kusini kati ya kanisa la Africa Brotherhood na mstawishaji mmoja wa kibinafsi, ambapo kanisa lilitaka viongozi kuingilia kati, kuna tumaini la mzozo huo kutatuliwa. Haya ni baada ya mwakilishi wadi wa eneo hilo Francis Kimondo kusikiza kilio cha kanisa hilo na kuahidi kuingilia kati.
Nafasi ya kujitwalia sifa, maana sifa zote ni zako.
Kundi la watu juu hizi plots, kuna mabwenyenye wanadai ni zao. Unakuta huyu ameuziwa hii, yule mwingine ameuziwa ile nyingine, ila hali kuna watu wamekaa hapa zaidi ya miaka 20. Na mimi nafikiria nani mheshimiwa wetu Ruto aliposema pale pande ile ya zile shamba zilikuwa pande ile ya Kayole, alisema any developed plot hufai kubomoa, mnafaa kunegotiate hata kama uko na legal documents tu, ili tusiharibu mali ya Wakenya na investment zenye zimefanywa na Wakenya.
Uhuru yote napiga hapa tarasa ndio namaliza sisi. Hiyo kitendo bado kusha mpaka saa hii makatesi ile baba yake mkubwa yao ni Jojo Ner, wale yeye naandika ndio naangamisha wananchi usiku, anabomoa na nyumba yao deresha, naamusha maskini nalala na nafamia ndio naangamisha polisi. Kama sina kembea Embakasi hakuna kitu nafanya.
Mimi kusema kweli, hao makatel hiyo ndio maisha wanaishi, na wamepata nguvu kwa makateli wengine wakubwa wao. Kwa hivyo hii kitu tumenunua kwa njia ya halali na nikauzia kanisa kwa njia ya halali. Sasa hii ni ku undermine, wanataka kula kwa pande yenu.
Ilikuwa ni furaha isiyo na kifani kwa jamii ya watoto wasio na makao katika kaunti ya Nairobi.